Na kwa majina yangu naitwa Mchungaji Ackson Silas wa kanisa la Pefa kwa hapa Msongola, na siku ya leo tulikuwa na tamasha la kusifu na kumwabudu. Kwa kweli imekuwa ni tamasha nzuri sana, na kama mnavyoona kuna watu wengi sana wameingia ndani ya hili kanisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwinua Mungu.
Watoto wa mchungaji Meshack kutoka Makimbilio Pefa wanafanya vyema namna hiyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Na tuliona ya kwamba ni vizuri kwa sababu waimbaji wetu ni wengi na wapo kutoka sehemu mbalimbali.
Voice of Praise.
Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tuandae tamasha hili la kusifu Mungu na kumwabudu Mungu ili watu wapate nafasi ya kumsifu Mungu wao na kumuinua Mungu na kumwimbia.
Wakitoka Voice of Praise watakuja Ebenezeri Mboleni.
Na tumekuwa na kwaya nyingi pia zimeendelea kuimba na mpaka wakati huu wa sasa bado zinaendelea kuimba, na kuna waimbaji binafsi pia wanaendelea kumwimbia Mungu, wanaendelea kumsifu Mungu kwa sababu ni agizo ambalo lipo na litaendelea kuwepo milele na milele.
Wapigie makofi na vigelegele.
Niwashukuru kwanza sana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao nimewaalika mara kwa mara na wamekuja kanisani hapa si mara moja, na kuna siku kama mbili hivi. Siku ya kwanza walikuja waimbaji kama 20 na nikawapa nafasi ya kuhudumu. Walianzia kuanzia mwalimu wa Sunday school, waimba sifa, kiongozi wa ibada, mhubiri wa mchana, kila kitu tuliwaachia wao pia. Na walienda wakasema pia kwamba kuna siku moja pia watarudi kwa ajili ya kuja pia kwa ajili ya kuchangia hata kanisa. Na kweli siku hiyo walirudi pia, tukawapa pia maandalizi yote kwamba jamani, jiandaeni vizuri, siku hiyo mje kwa ajili ya kuhudumu. Na pia walikuja wakahudumu, kila kitu tukawaachia wao wakahudumu. Na nimeendelea kuwafuatilia pia katika habari za redio, nimeona kwamba kwa kweli ni watu ambao ni wazuri, wanaendelea kumtukuza Mungu na wameendelea kusababisha pia tumeendelea kujuliana au kufahamiana zaidi na zaidi.
Kwa majina kwanza naitwa Mchungaji Jackson Mwenda wa kanisa la Jehovah Mashariki Mwembe, na leo hii nami nimepata kibali cha kuweza kama mdau wa Radio Wapo 98.1 kupata kibali na neema hii ya kufika leo hii katika tamasha ambalo limetukusanya sisi kama wadau wa Radio Wapo katika kanisa la Pefa kwa mpendwa mwenzetu na mdau mwenzetu ambaye anaitwa Sofia Chacha, ambaye naye amekuwa ni kiungo muhimu katikati yetu kama wadau wa Radio Wapo. Tamasha hili la leo limekuwa ni tamasha ambalo ni la kihistoria pia, na kwa sababu wingi wa watu, jinsi ambavyo watu wamekubali kuitika na kuonekana katika jukumu hili la kumsifu Mungu na wachungaji. Najua kuna wachungaji ambao wamekuwepo. Hakika tunaona kwamba ni jambo linalopaswa sana kuendelea kumtukuza Mungu anayetupa nafasi na kibali hiki ambacho sasa kwa mapana yake tunajua ya kuwa kupitia redio Wapo kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika na yatafanyika. Hatuwezi kuacha kumshukuru mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa redio Wapo ambaye imetukusanya sisi kama wadau na ndani ya shirika za Tanzania kupata watu ambao tunafanya jambo hili ambalo ni la kumtukuza Mungu. Ninashukuru sana.
Kwanza kwa majina naitwa Yohana Wakugawa kama inavyofahamika. Hili tamasha limekuwa ni tamasha tofauti sana kwa sababu tamasha la leo limebeba watu wengi sana. Tamasha limebariki watu kwa kweli, na sisi kama wadau huwa tunakuwa na huu utaratibu, wenzetu wanapokuwa na tamasha wanapotualika, basi watu tunaitika kwa wingi kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo. Na vile vile nipende kuwashukuru wadau wenzangu waliojitokeza kwa siku ya leo. Na Mungu ni mwema sana, tumeona tamasha limependeza kweli kweli. Na vile vile nipende kukishukuru chombo cha 98.1 Wapo Radio FM kwa kutufanya sisi tumekuwa ni kama ndugu, tumekuwa ni familia. Chombo kimetukutanisha vizuri sana.
Tumekuwa tukikutana na siku ya leo, siku ya leo tumeweza kufika kwa ajili ya tamasha maajabu katika kanisa la Pefa Msongola kwa mdau mwenzetu Sofia Chacha. Kwa kweli tumekuwa na tamasha ambalo yaani linamkuza Mungu, tumeona uwepo wa Mungu, yaani tumekuwa na uwepo wa Mungu. Tunashukuru sana Wapo Media. Nipeleke shukrani zangu za dhati kwa baba yetu Askofu Sylvester Gamanywa, amekuwa ni mmoja ya watu waliotufanya kutukutanisha.
Napatikana Chanika Msumbiji. Mimi Mimi ni mdau wa Wapo Radio na ni msikilizaji mkubwa sana toka 2008 nilikuwa nikisikiliza ile redio, yaani mpaka sasa hii 2023, yaani kuna mafanikio ambayo mimi nimeyaona. Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiki chombo cha Wapo Radio 98.1 kuwezesha kufahamiana wadau tofauti tofauti. Tulikuwa tufahamiani kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini mpaka sasa asilimia iliyokuwa kubwa tunafahamiana kupitia wadau wa Wapo Radio. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Sylvester Gamanywa kwa maono yake ambaye anaendelea kuona siku hadi siku, na sisi kama wadau tulikuwa tunaomba atusaidie jambo moja, kwamba sisi tunaendelea kueneza Injili kwa kuhubiri kwa njia ya uimbaji, na pia tunaeneza Injili kwa ajili ya kama wadau tunakutana, tunajadiliana mipango mbalimbali, na pia tunashirikishana kwa mambo mbalimbali. Kwa mfano, labda mwenzetu mmojawapo akipatwa na tatizo kwamba amefiwa, labda pale tunakusanyikana, tunakusanya kile tunachokipata, tunamsaidia mwenzetu. Hayo ni mafanikio ambayo yanatufanya sisi kama wadau wa Wapo Radio tuendelee kufurahia matunda kama haya.